Who touches you touches the apple of my eye. Na ikakauka. Ikakauka hivi. Tunataka kujua, je, the Lord has his church on earth? Na ni kweli kuwa hii kanisa la Mungu tena limekuja kukua Babeli? Swali linaulizwa. Mafundisho yako na kama hazijakuwa na nafasi kukufikia, zitakufikia tu. Because ziko na zinaendelea. So we want to know, does Seventh Day Adventist Church Babylon? Naomba nisomewe Revelation 3:14. Na ndugu Shibachi ukuwe ready na ile fungu 2 SM 66.1.
Revelation 3.
Revelation 3:14.
3:14 unasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
Yote ni yako, kila polepole tu.
mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
God. Stephen nimekuja direct kwa kanisa lilioko Laodikia. Mwenye anaandikia ameitwa aje? Huyu mwenye ameongea ameitwa aje hapo ndio umalizie hapo.
Shahidi mwaminifu
Shahidi mwaminifu.
na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. So ni direct message from Christ to his church in Laodikia. Endelea.
Niendelee. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
God. Yajua?
Matendo
Najua mienendo yako. Hebu.
Najua matendo yako,
Najua matendo yako
ya kuwa hu baridi
ya kuwa huu baridi
wala hu moto.
wala huu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi, ngoja kidogo. Ingekuwa heri kama ungekuwa moto ama baridi.
ama baridi
Lakini shida iko wapi?
huko katikati.
Uko hapa katikati. Ukiongelea na kwanza natakwambia my friend, the 10 Commandments ziko hapa. Ukiongea na Wanzala kuhusu the love of God, ukisoma story ya yule the rich man, jamaa aliambia Yesu kutoka utotoni mwake
Nimezishika.
Fanya hivyo, ameshika
hizo zote. Kama angekuwa Mkatoliki angesema naimbaga kama katekisi. Si ile inaimbaga.
Yeah.
Tunasemanga sisi tulikuwa tunasema umeshika kama katekisi. Tukiwa huko ja sisi Wakatoliki hao walikuja na Catholic na sisi tukakuja na SDA. Na wakashika three quarter wakashika Catholic na three quarter wakashika SDA. So inapambana kwetu Wajaluo three quarter ni SDA, three quarter ni Catholic. Na huku pia Catholic iko, so tulikuwa naiga ile tabia. Shika kama katekisi.
kama
So jamaa kaambia Yesu hizo zote nimefanya nini?
Nimeshika.
ameshika
So huyu jamaa anaangaliwa, anaambiwa kanisa inaangaliwa, anaambia huu baridi na huu moto. Ningekuwa vizuri kama ungekuwa either hot
no
Or cold.
or cold. Endelea.
Basi kwa sababu una ufugufugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Basi. Nitakutapika. Amefanya aje? Ametapikwa?
bado I will.
Basi. I will. Nitakutapika. Kwa sababu gani? Umekataa kukua either hot, wakati unakuwa lukewarm.
Noro
Uko hapa ile maji ya kuoga. Uko hapa katikati. Nikikugusa hivi, na hii maji sio moto, na hii maji sio baridi.
kichomi
Hauchomi na ufanyi mtu afanye kuna ile sasa hauko kwa hizo, uko hapa tu. So tunaambiwa kuwa utafanya nini?
Tatekwa.
Utatapikwa. Endelea.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Jirisha.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Na uchi.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Ngoja. Statement ya Yesu umesikia kutoka juu. Na zote venye amekemea hii kanisa. Kabisa. Unajifanya venye umefika, wewe ni tajiri, uko na kila kitu.
Tajiri.
Lakini nakwambia hata venye unakaa hivyo unasema uko tajiri. Hata uchi unatembea uchi, hata huna nguo. Tajiri anaweza tembea uchi?
Hawezi.
Hawezi.
Lakini hapa anatembea.
Endelea mwalimu.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Yule yule tunaambiwa ametapikwa, ndiye anaambiwa kuwa akuje anunue.
Ndio anaambiwa
Endelea.
Iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
So hata unaimba uko na kila kitu, hata kuona peke yake hauoni. Kuna mahali ana cancel sasa. Endelea.
19 inasema, wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Sasa umeelewa hiyo statement? Hiyo Yesu statement hizo zote angefika hapo chini, awachie pale juu, angekwambia wewe ni uchi, hauna kitu, alafu hiyo haya chini isiandikwe, ungepata pa kushikilia. Lakini haijaishia hapo. Unajua wakati tunaongea kuhusu grace, grace inafaa ikuwe part of mystery. Huwezi kaa chini uelewe useme eti sasa mimi Bosco nimepatikana mbinguni. Kukaa chini na kusema mimi nimekaa nimepatikana mbinguni, kuelewa nimekuja kupatikana, inafaa ikuwe part of mystery. Au uelewi? Sasa hiyo ndio grace. As much as sheria tunaambiwa ukinipenda mimi fanya nini? Shika.
shika amri zangu.
Lakini at the end of the day, yule jamaa alikuja na hiyo maringo ya kusema ameshika tangu utotoni. Wakati ilifika kwa upendo, enda uuze, ukuje unifuate. Goti ile aliingia nyasi. So ndio ujikute mimi na wewe tunahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli should be part of the mystery. Tukiweka sheria hivi, kuna wale walikuja wakajipiga kifua kusema wameshika. At the end of the day huko chini hawakufika. Zakaria ndio uone. Sasa kuna revelation tumesoma, na before tuende watu tunataka confirm because nimeambia kuwa the message to the Laodicean church, message yenye iko Revelation 3:14, message iko Revelation 3:14 is
Applicable.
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 That message of Revelation 3:14 is applicable to Seventh Day Adventists. So, nataka confirm na roho ya unabii because SDA tunaamini vitabu za roho ya unabii. Roho ya unabii wanakubali. God is leading out a people. He has a chosen people, a church on earth, whom he has made the depositories of his law. Unapatana? God is leading out a people. Hiyo statement mpaka hapo tunafaa kufika hapo tuelewane. God is leading out a people.
Mungu anaongoza watu.
He has a chosen people, a church on earth.
I'm reading Selected Messages book 2 chapter 10. Hapo tunaambiwa kuwa God is leading out a people. Wakati tunaambiwa God is leading out a people, then ufike. Na umeambiwa kuwa that message tumesoma huko nyuma venye kanisa imerebukiwa, bado chini Yesu anasema kuwa wale anaowapenda anawakemea na kuwarudi.
Anawakemea na kuwarudi.
So hapo ndio unafaa kubaki. As much as hiyo machafuko imekuwa hapo juu, lakini hapo chini statement imekuwa very straight.
Siirudishe hapa ndani.
Hakuna sehemu inaongelelewa. Ni hiyo hiyo Laodikia inaambiwa kuwa venye unapenda mtoto wako na kukosea, kiboko lazima utapea tu.
Patia rafiki yako. Umemaliza? Patia rafiki yako. Patia rafiki yako.
Lakini ukipika saba utampikia, utampea. Si sasa kwa sababu alikukosea, ukipika sapa na sasa aende atakula kesho kutwa. Baada hata hiyo kesho kutwa atakula, lakini kwa mfuko yako tu. Na hapo ndio tuko na Yesu hapo na kanisa lake.
Patia yeye.
As much as I love those whom I love, I rebuke and chasten. Na wakemea na kuwarudi. Wanasema kuwa those whom he love,
He rebuke.
rebuke and chasten. And that message is applicable to Seventh Day Adventists. Tumesema kwa, anasema kuwa God is leading out a people. Na nimeuliza aje, wakati umesoma that statement na umehubiriwa that statement, because three quarter sio wote wamezaliwa SDA. Kuna wenye wamezaliwa SDA kama mimi, lakini sikuwa na nafasi ya kusoma hizi vitabu by then. Nimekuja kuzisoma 2 to 3 years ago ndio nilikuja kuzipata. So wakati umesomewa na umefika ndani, alafu naambiwa kuwa God is leading, ndio God akulead out.
Nimalize kukula. Kunywa maji.
Naambiwa kuwa we came from denominational churches, ukafika wapi?
Hapa.
SDA. Then tena naambiwa ni bado
Tena
huko kwenye huko ni Babylon. What should you do? Ellen alikuwa in that same state. Nataka kujua alisema nini. He has committed to them sacred trust and eternal truth to be given to the world. He will reprove and correct them. The message to the Laodicean church is applicable to Seventh-day Adventists who have great light and have not walked in the light. Same statement Yesu alitupea pale kwa Revelation. We have the light, but we have not walked in the light. What do we do now that we have not walked in the light? Pale ulisoma kuwa tufanye nini? Kuna repentance hapo chini.
19. 19 inasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Basi uwe na bidii ukafanya nini? Ikifika hapo ile kitu yote imesemwa hapo juu. Wakati tunatubu na tutaangalia same statement Shetani alikuja nayo kwa nani? Zakaria anaonyeshwa Joshua. Na mumeona Joshua venye ametembea na Mungu. Kuna wakati Joshua alifika akaambia wana wa Israeli kuwa kwenye tumefika hapa sasa, Mwirigi, kwenye tumefika sasa hapa. Sasa sitaki, I don't want to know. Sitaki kujua. Lakini statement ilikuwa very clear. As for me and my house.
In my house.
Unajua kuna watu watajua I also have my house within. So acha niwarudishe kidogo hata nyinyi muone Joshua mwenye ako mbele yenu pia ako na house.
To the house. Amina.
Niko na Mama Junior, my wife, na nashukuru Mungu kwa sababu ni new year, though alikuwa home, lakini the first Sabbath after kukua nyumbani, after kurudi Nakuru, tuko na yeye pamoja.
Amerana.
In fact ni for the first time anakanyaga hii ground.
Karibu.
So maybe atasalimiana tena. Alisalimiana kwa wamama. Sasa hii anasalimiana kama bibi ya Joshua.
Amina. Happy day. Happy Sabbath.
Joshua alifika mahali akaambia wana wa Israeli, kwenye imefika sasa ni nyinyi muamue. Kama mtafanya mtarudia kuabudia wale wenye mlikuwa wanaabudu, ama Mtaabudia Mungu wa Israeli, lakini as for me, akatoka. Unajua sasa anaongea kuhusu au anaambia ni muamue, mtarudi nyuma mwabudu wale ama mwabudu Mungu wa Israeli. Unajua kuna angekuwa na two groups. Kuna wale wangerudi nyuma na kuna wenye wangependa kuende na yeye. Lakini tena kwa hiyo wangerudi sasa yake tena kuja kujitenga. Yeye akaweka aka draw that line. As for me, yeye aliamua kabisa. Wakati Joshua anakufa, Zakaria anaonyesha kwa Zakaria 3:1. Tusomewe.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Endelea.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akaukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa.
Ngoja kidogo. Statement tumeelewa hapo mpaka hapo. So kuna mtu, na nilikuwa naongea na ndugu yangu jana kwa stage, nikamwambia kuna kitu shetani hajawahi ruhusiwa kujua. Kama kuna kitu shetani, as much as is being referred to be over 6,000 years old, shetani hajuagi wakati mtu anatubu. Hii hajawahi jua na Mungu hajawahi ruhusu aone hiyo. So wakati Yoshua alitubu, shetani hakuona. Yeye alibaki na ile makosa kama ya Musa. Kuna story ya watu wawili tumeongelelewa kuhusu wakati wamekufa. Story ya Yoshua sasa tunasoma, na kuna story ya Moses. Huku kwote tumeambiwa and the Lord rebuked thee, Satan. Same story. Tuna Ellen anaongea kuhusu kuna kitabu inaitwa Story Jesus Told by Ellen White inasema, now Joshua was clothed with filthy garments. The people of God are here represented as a criminal on trial in great affliction. Satan presents before the Lord their evil doings and failures, hoping that Christ will render them no help in their great need. Joshua, as the representative of God's people, stands under condemnation, clothed with filthy garments. Satan's presence on his soul, a gift that makes him feel almost hopeless. As we approach nearer the close of this world history, Satan sees that his time is short. He is angry when he sees a people who, even in their weakness, have respect to the law of the Lord. Ile anauliza kama tumefika hapo na mpaka sahihi, madhehebu ziko tofauti tofauti, hiyo ni ukweli, na tukianza kuangalia hizo madhehebu tutakuwa na shida moja. Ukiambia Apostle Kimani, Apostle, kuna wasichana wamepanga laini three ways, kwao kosa liko wapi? Atakwambia Mungu amesema usifanye nini?
Usihukumu.
Usizini.
Mhm.
Hiyo ndio statement. Usizini. Amesoma wapi? Kwa amri kuu, kwa amri 10.
Amri 10.
Sasa hii uende umnyang'anye, kama hata kuja na panga atakwambia do not covet. Hii jengo tafadhali usiitamani. Bado kwa amri kuu number 4 ukimsomea anakwambia oi, ngoja, we are saved by grace.
Amri 10. Mm.
Kwa nini?
Haifuati.
So Ellen alipresentiwa that statement ya kuita Seventh Day Adventist Babylon, na akauliza, the only people holding unto the law of God mnawaita Babylon.
Babylon.
Sikia statement yake, na ukumbuke pale juu tukisoma pale ile SM, ile Selected Messages ilikuwa nasema already tumeitwa toke wapi? Ndani. Ukisoma sasa kama sasa hii tuseme come out of her my people.
Mhm.
Alafu ufike tena hapa tena usikie tena unaambiwa come out of her my people. Unajua unafaa ujiulize sasa, Mungu ni kama hatuelewani, kuna kuchanganyikiwa.
Anachanganyikiwa.
Because the real sense, you only have how many Babylon?
3.
Kuna ile ya huko nyuma, kuna ya katikati ya Nebukadnezar, alafu kuna the current Babylon ya kiroho yenye tuko na.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa tumeambiwa kuwa Mungu anasema come out of her my people. Alafu afike hapa. Tena sauti sikike, come out of her my people. Ay. Kia swali ya Ellen.
Nataka utoke chini kwa church.
Anasema
Utacheza.
na hii ameconfirm na Matthew 5:13-14, the light of the world. Beware of those who arise with a great burden to denounce the church. The chosen ones who are standing and breasting the storm of opposition from the world and uplifting the downtrodden commandments of God to exalt them as honorable and holy are indeed the light of the world. Stephen umesikia? The only people, as much as inakanyagwa, as much as Sabato yenye iko na the seal of God inakanyagwa, the only people, as much as we have not walked in that light, hatukatai, ni ukweli, because Biblia imesema we have not walked in that light. Na Revelation imeongelelea kuihusu, lakini tumeambiwa kuwa as much as he loved, he rebuked and chastened. Tumeambiwa we repent. Na hii kurepent, when will you know tumerepent? Swali. Akauliza, how dare a mortal man pass his judgment upon them and call the church a harlot, Babylon, a den of thieves, a cage of every unclean and hateful bird, the habitation of devils, making the nation drunk with the wine of a fornication, confederating with the kings and great men of the earth, waxing rich through the abundance of her delicacies. Tuulizane sasa. That statement, waxing rich, can anything, ukiangalia hii church, tuangalie hii kanisa venye iko hivi. Unaweza kwa swali liliulizwa Yesu wakati alikuwa anaita wanafunzi wake. Kuna jamaa anaitwa ni Filipo ama alikuwa anaitwa nani? Huyo alikuja kuambiwa ni Myahudi kweli kweli. Nathaniel.
Nathaniel.
Waliuliza, can anything? Hapa tu mtu akae pale sasa eti mkono iko pale anasoma ni Babylon. Na anasoma ana point Babylon hapa ndani hapa venye iko hivi.
Mm.
Unajua unafaa kuangalia Babylon venye Babylon iko. Alafu kuja utupointie hapa Babylon hapa ndani ni gani? Because Babylon venye iko, utajiri ni Babylon iko naye. In fact ingekuwa ni hii church hii tungekuwa tunapita Kingdom Seekers kwenda juu. Kuna vitu ile anaongea kuhusu Babylon yenye huwezi kuja utupee tubebe tukae nayo, hatuwezi. Hatuwezi. Wakati kuna quote Siwacha kuna mimi nitamwambia tuwekee saa 8 wakati wanakuja kuweka President Ted Wilson pamoja na hawa wa WCC.
Mm-hmm.
Ukisikia message ya jamaa alipeana na kupigwa kwa mawe hapo kwa kanisa, hapo kwa hiyo kongamano, unafaa ubaki tu ukijiuliza kwa Mungu ni wa ajabu. Because wale maimam ama masheikhs wa Islam wamekaa chini direct hivi mbele yake kajamaa kamekaa na amevaa hiyo cross kubwa inasema hivi.
Ofisa. Msalaba.
Na naona hiyo sasa, na anaongea kuhusu Kristo kwa hawa watu na kwa
Waislamu.
Waislamu kabisa. Alafu kuje uwaseme wali blend. Wange blend, tungesikia kublend kwao even from the message alikuwa anafanya nini?
Mm-hmm.
Anapeana. Lakini kama anapeana message yenye inapeanwa hapa ndani, anapeana kwa the heathen. Unajua ilikuwa kama kuhubiri tu, ni kama Mungu anambia unataka kupata Wakenya, ndio make sure umekutana nani? Na Uhuru Kenyatta. Umpe hiyo afanye nini? Apeane. So kuna opportunities zenye hatuwezi tukasema kwa sababu ilipatikana kuna kublend between SDA na the heathen. It seems almost important that anyone who had a genuine experience in the faith should suggest Erroneous applications of scripture as applicable to God's commandment keeping people. Tumepatana? It almost seems impossible. Ni ngumu kabisa kuelewa. Ni ngumu kabisa kuelewa kuwa mtu ako na who had a genuine experience in the faith. Kabisa ameelewa utamaduni na faith yenye tuko nao kama Waadventista kusuggest such erroneous. So application iko, lakini ameapply erroneously. Venye ameitumia ndio si nini? Si sawa. Kunyoosha kidole. As much as sasa kuna vitu inafikanga mahali nini ninafundisha. Kama nitafundisha kinyume na chenye Wanzala anataka, hii kidole usinyoshee kanisa.
Yeah, wewe.
Hii ikuwe yangu. Lakini ukikuja unajua hapa ndani as much as naweza kuwa nakosa. Lakini unapata kosa yenye niko nayo si hao wote wanakuwa nayo. Tunaambia kwa hapo ndani kwa kanisa hapo kuna tares na kuna ngano. So ukikuja kutuambia eti tu wewe kuna shida tuwangoe ngoe, tunaambiwa kuwa tuchunge sana wakati tukizing'oa hivyo venye nataka tuzingoe kimacho ya mwanadamu. Ukizipima pima hivi useme huyu hapana, huyu haifai, huyu haifai. Ukizing'oa hivyo, wakati tunang'oa huyu na huyu alikuwa anaona huyu kama atamsaidia, hata huyu amepotea. Na unapoteza mwenye Mungu amefanya mpaka amekaribia, ameleta karibu na yeye. Unakuja kufanya nini? Kutoa. Supposing this various message is the one everyone must hear for this time. Sasa swali inaulizwa. Supposing that hiyo message ya kusema the people don't want to come out of the church ndio ingekuwa sahihi. Come out of her, my people. Kwa tunakuja sasa tuki come out of her of SDA now. Anauliza, where shall we go? Where shall we find the purity, goodness and holiness? Where we shall be secure? Where is the fold where no wolves will enter? I tell you, my brethren, the Lord has an organized body through whom he will work. There may be more than a score of Judases among. As much as equal 1, 2, 3 within the church, as people of God, swali alikuwa anauliza pale, alikuwa anasema kuwa Yesu mwenyewe alichagua the 12 disciples. Lakini kuna statement anakuja kuchukua, anasema hata nani alikuwa anatumia Waislamu wanatumia sana kusema watu wakati wanataka kupigania kuhusu ushetani kukua kwetu na kuwa kwao. Wanasema na mmoja wao alikuwa nani? Shetani. Je, si mimi niliwachagua na mmoja wenu ni?
Ni shetani.
Kwani Yesu hakuwa anajua atakuchagua shetani? Mbona alikubali shetani akuwe na yeye? Mbona?
Aliingia.
So tusing'ang'ane, kwa tunaambiwa kuwa na tuliambiwa asubuhi kwa leseni kuwa kuna ile jiwe la pembeni, the cornerstone. Ikishapigwa kabio imesimama pale. Sasa sisi sote ni kama iendi juu. Alafu ni kuweka tu mawe tu. So kama haiko kwa hiyo line, iundwe saa hii, hata sisi we will not be part of it. Kwa nini? Haiko kwa misingi ya manabii. So kwangu nilikuwa kuwa as much as statement itakuja, na kwetu kuna Mjaluo aliimba kuwa ile miti iko na matunda. Ile miti iko na matunda. Huko unapata kila mawe tu. Na huko huko tu. Sasa huwezi anza kupiga hii na haina tunda na kutoa. Utang'oa matawi kule. So na unafaa kukaa chini uangalie, as much as tunaambiwa kuhusu this other reformation, reformation is good, but we need to reform inside.
Inside what we have.
That message is not to be taken to reform huko, we reform hapa ndani. Wakati Roho Mtakatifu ilikuwa inakujia wanafunzi, they were in one accord in the room. Si eti tuende kila mtu akweze, hakuna differences zetu tukitatua hapa ndani, then the end will come. Ndio tukue na umoja Wa kwenda kuhubiri huko nje, lazima kwanza tukue in one accord, so that kenye Elias anasema na mzee Orina anasema hapa, hiyo ndio hata Mwirigi ako naye. Alafu na we don't tear up the body of Christ. Kufika hapo nitaomba tusimame na wimbo namba